Jitahidi kukumbuka. Kwa kawaida sio rahisi kukumbuka njia ambayo ni mara ya kwanza kuipita, hasa pale inapokuwa imeunganisha na njia nyingi na pia imepindapinda. Kwa hakika bila msaada wa mwenyeji ni rahisi kwa huyu msafiri kupotea. Lakini pale itakapotokea pia hakuna mwenyeji, ndipo itampasa sana huyu msafiri kuikumbuka njia aliyopita, la sivyo atapotea. Naam, akizembea atapotea njia kabisa. Hivyo jitihada ya kukumbuka itahitajika. Hata hivyo, hatukumbuki kile ambacho ndiyo mara ya kwanza tunakutana nacho au pengine ndiyo mara ya kwanza kinatokea, bali tunakumbuka kile ambacho tayari kimewahi kutokea, kutupata na hata kuwapata wengine, ama kimeandikwa katika historia. Na hiyo ni kwa sababu akili ya mwanadamu inasahau, hasa pale kitu kilichoonwa, kusikilizwa, kunuswa, kuguswa na kadhalika kinaposhindwa kutiliwa maanani, yaani mtu anashindwa kupay attention kama wasemavyo Waingereza. Sasa tunapokuja kwenye masuala yenye umuhimu na hatima muhimu, tunahitajika kutia maanani katika kuona, kusikiliza, kugusa, kuchanganua akilini, kuhifadhi akilini na kuwa tayari kuyakumbuka na kuyatumia kila yanapohitajika. Naam, hilo litahitaji jitihada. Na hapa uzembe na kupuuzia kwa mtu hakutasaidia kabisa, na wala hakutaacha kumwajibisha kwa namna alivyotenda na kuenenda kinyume. Basi ili mambo yasiwe mengi na hatari isiwe kubwa zaidi, tujitahidi kukumbuka. Ukweli katika historia na katika Biblia unaonyesha kwa dhahiri kuwa ni muhimu sana kukumbuka. Kukumbuka hutusaidia kudumisha yale mema yaliyotendwa na tuliyotenda, huku pia hutusaidia kuboresha utendaji na mwenendo ili kufikia viwango vya ufanisi ambavyo hatukuvifikia hapo nyuma. Naam, kukumbuka ni muhimu sana kwa kuwa hakutoi nafasi kwetu ya kutenda kwa hisia na miemko, badala yake kutafakari kwa makini, mtazamo mpana wa mambo na kuja na uamuzi sahihi wenye kuleta manufaa kwetu na hata kwa wengine, lakini pia wenye kumtukuza Mungu. Basi tujifunze kukumbuka na tujitahidi kukumbuka. Ndiyo, kabla hatujaamua kufanya, kwenda na kuenenda, tunahitaji kukumbuka, kwa maana ipo mifano, vielelezo, visa, watu na mambo mengi ambayo kwa kukumbuka ilivyofanyika kwao tunaweza kujifunza na kuwa katika nafasi nzuri ya kujua ni namna gani tutende kwa ufanisi, wapi tuzidishe, wapi tupunguze, ili pia tusirudie makosa na kupata adhabu ambayo kimsingi haikutustahili. Mfano, Paulo anaandika kwa ajili yetu akiturejesha kwa Israeli na kusema kuwa basi mambo hayo yaliyowapata kwa mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalie asianguke. Ndiyo, huo ni ujumbe sahihi kabisa kwa ajili yetu leo. Tukisahau hayo, tunaweza kwa hakika kujikuta tunaharibikiwa pia. Japokuwa ipo hatari, hatari huwa kubwa zaidi pale ambapo tunaacha kukumbuka au tunasahau kukumbuka. Naam, kwani hapo hata udhuru hauwezi kusikilizwa. Yaani kujua na kupuuzia ni mbaya sana. Vivyo hivyo ipo heri zaidi tunapokumbuka. Basi hebu tujitahidi kukumbuka. Jitahidi kukumbuka kweli kweli. Mara nyingi ustawi na mafanikio vinapokuja na kuandama katika njia zetu, huwa ni rahisi sana kusahau na kuwa na kiburi. Na kama tumesahau ni wapi tunatoka, ni rahisi kutetereka ni wapi tunapoelekea, na hata ni rahisi pia kupoteza ramani ya njia kabisa tunayoelekea. Ndiyo, kusahau ni kubaya na ni kama kujinasa mtegoni. Basi tujitahidi kukumbuka.
Wakati ambapo Israeli wanasahau nguvu za Bwana, uwezo wake na maajabu makuu aliyowatendea, walikuwa wakinung'unika na kulia, hivyo wakawa wakiamsha hasira ya Bwana juu yao. Hebu nawe unapopitia changamoto, usisahau kuwa yupo Mungu mwenye uwezo na nguvu zaidi ya changamoto yoyote unayokabiliana nayo, na pia yuko juu zaidi ya mwanadamu yoyote unayemhofia. Hivyo hebu endelea kumtii Mungu na kumtegemea. Mtegemee kabisa, naye atakupigania. Jitahidi kusoma Biblia kwa kuwa imejawa na matendo makuu ya Mungu ambayo yanaleta ujasiri wa kumwamini na kumtegemea. Hebu songa mbele na safari yako ukiwa umemwamini Mungu. Nenda pale Mungu anapokuagiza kwa ujasiri, kwani yuko na wewe kila wakati. Kumbuka pale Mungu alipokutoa, magumu aliyokuvusha, nawe utaona ushindi kwa safari. Songa mbele na Mungu, ukimwangalia vikwazo hautaviona, utaona ushindi badala ya vikwazo. Wakumbuke pia watu wa Mungu ambao walishinda kwa kumtegemea Mungu, nawe utakuwa na nguvu na ujasiri wa kwenda na Mungu, naye atakushindia. Muone kijana mdogo Daudi akilipiga jitu kubwa Goliati kwa uwezo mkuu wa Mungu. Naam, mtegemee Mungu, hakika atakushindia. Zaidi pia jitahidi kukumbuka katika mambo ya kila siku ya maisha, kwa kuwa kusahau kuna hatari kubwa. Kabla ya lolote, hakikisha unakumbuka na kuzingatia kutenda kwa busara na kwa utukufu wa Mungu. Utumie uhuru ulionao vizuri, ukikumbuka kuwa uligharimu hata maisha ya watu. Itumie fursa uliyoipata vizuri, ukikumbuka kuwa wapo watu wengi ambao walikuwa na sifa nzuri zaidi yako, lakini hawajaipata nafasi kama hiyo. Kumbuka muda, pesa, nguvu na ujuzi ambao mtu ameutumia kabla hujamdharau na kuidharau kazi yake njema. Lakini ni kweli jana ulishinda, lakini kumbuka kuwa ushindi wa jana hauna msaada leo. Hivyo leo jipange upya kwa mapambano mapya ya kutafuta ushindi, kwani hata adui anapokuja leo anakuja kwa mbinu mpya, wala sio zile za jana ulizomshinda. Naam, jitahidi kukumbuka. Kiburi, dharau, majivuno na ukaidi vinapata nafasi pale tu tunaposahau kuwa yupo Mungu na hututaka kuenenda hivi na vile. Kusahau kunaleta kufanya kazi kwa mazoea na hivyo kushindwa kupata matokeo mazuri. Jitahidi kukumbuka ndugu yangu, kabla hujawatusi na kuwapiga wazazi wako, hebu jitahidi pia kukumbuka ni wao wamekuzaa, na kwa sababu hiyo ukiwa mdogo wangeweza kukuua kwa namna yoyote. Hebu kuwa mwenye hisani kwao. Mwanamke, kabla hujatoa mimba, kumbuka kuwa huyo mtoto Mungu amemjua kabla hata hajawa tumboni mwako, na kusudi jema akamwekea. Hivyo acha kuua. Nawe daktari unayeshiriki kutoa mimba, kabla hujafanya hivyo na kushawishika kufanya hivyo, kumbuka kuwa ni kwa sababu mama yako hakutoa mimba yako ndio sababu uko hapo na kazi hiyo ulionayo. Laiti kama angeitoa mimba yako na wewe usingekuwepo. Sasa kwa nini wewe uue wengine? Kwa nini umtoe mtoto usiyejua anakuja kuwa nani hapa duniani? Hebu acha daktari, jitahidi kukumbuka. Kumbuka uzima, afya, uwezo, nguvu, mali, karama na chochote ulicho nacho ni kwa rehema tu za Mungu. Hivyo hebu hakikisha unatumia kwa makusudi ya Mungu, ukiwasaidia pia wanadamu. Hebu kabla hujatupa chakula chako, kumbuka wapo wanaolala na kushinda njaa. Hebu tenda kitu kwa ajili yao. Kabla hujala kwa anasa na kuumwa wa tumbo kwa shibe, kumbuka wapo wanaoumwa tumbo kwa njaa.
Hebu gawana nao riziki hiyo Mungu aliyokupa. Na kabla hujafa, hakikisha kile chema ulichonacho umekitoa ili kiwe msaada kwa dunia. Mwanafunzi, unapokuwa shuleni, kumbuka jukumu lako ni kusoma, tena kwa bidii, usije ukafeli na kubaki ukijutia. Weka mambo mengine pembeni na safari itakuwa salama. Hatari ya kusahau ni kubwa. Hebu jitahidi kukumbuka. Ndiyo, haijalishi wewe ni nani, uko wapi, una karama gani, una cheo gani, umefanya yapi duniani, au pengine una sifa gani. Kumbuka tu kuwa hayo yote hayatasaidia kama ukisahau. Jitahidi kukumbuka, kwa maana watangulizi wetu, bila kujali kuwa walipewa upendeleo kiasi gani, walikuwa na majukumu yapi, mara tu waliposahau utumishi wao ulikoma, mambo yao hayakuwa mazuri tena. Walifungulia mlango wa maadui na majaribu. Hatari ilikuwa kubwa. Hebu usisahau, jitahidi usisahau, jitahidi kukumbuka. Sio Musa, Eliya, Samsoni, Daudi, Suleiman, Yuda, Petro, Yosia na kadhalika, waliokuwa salama baada ya kusahau. Jitahidi kukumbuka, jitahidi kukumbuka. Mwisho, usisahau kuwa dhambi ni mbaya, usiikaribie wala usiijaribu. Dhambi italeta tu kukataliwa, hasara na aibu maishani mwako. Italeta taabu kwako na kwa wale unaohusika nao. Hebu ikimbie tu. Hii ni AWUUTV. Mungu akubariki, uwe na wakati mwema unapotafakari huu ujumbe. Kumbuka kusubscribe, kucomment, pia kulike na kushare kwa watu wengine. Mungu akubariki.